Till the time that the Holy Spirit will tell him that it's time to stop.
Ila nitajitahidi kwamba lazima niache kabla ya saa 9:30.
But he will try his best so that before 3:30 he will be done.
Lazima niache kabla ya saa 9:30.
Before 3:30.
Tukuwepo hapa tukiongelea habari za mambo mawili ningesema makubwa.
We have been learning about two important things.
Tumeongelea habari ya ibada, sehemu moja tu ya ibada.
We've been speaking about worship. Just one part of worship.
Tumeongelea habari ya ibada lakini ya uimbaji, ndio tumeongelea hiyo.
We've talked about worship in music.
Najua kwamba ibada na sehemu nne,
We know that worship has four parts.
kuna matoleo ni ibada.
There is giving, that's worship.
Matoleo ni ibada.
Giving is worship.
Na actually matoleo ndio kilele cha ibada.
And actually, giving is the heart of worship, but there's also word.
Alafu kuna neno linlohubiriwa ni ibada, neno linlohubiriwa.
The word is preached. It's also worship.
Na tukasema kwamba kwa kifupi kwamba unapokuja hapa mbele lihubiri neno.
And we said shortly that when you come at the front, preach the word.
Hataki stories
We don't want stories.
za kwamba nilikuwa si Sudani, nilikuwa si China, nilikuwa hapa.
That, no, I was in Sudan, I was in China.
Haya yanakuhusu wewe, hatuhusu sisi.
That concerns you, not us.
Sisi hapa tunatuhusu Yesu Kristo.
What concerns us is Jesus Christ.
Wala usituambie habari ya mke wako, mke wangu si ni mzuri na anafanya nini.
Don't tell us about your wife and your wife is beautiful.
Hatukuambia kwamba Wakristo ni wabaya, Wakristo ni wazuri vile vile.
No, you don't.
Kwa sisi tunataka utuambie habari za Yesu Kristo hapa.
We're not here to tell that our wives are ugly. We just want to hear about Jesus.
Wala usituambie habari ya watoto wako, watoto wako si walikwenda wapi, wakafanya nini?
We don't want to hear about your children, where they're worshiping.
Yanakuhusu mwenyewe na watoto wako, si hatuhusu sana.
They just concern you and your children.
Sisi hapa Yesu Kristo na msalaba wake ndio tuhusu basi.
What concerns us is Jesus and his cross.
That's it, no more. Kwa hiyo ulihubiri neno, hiyo ni ibada.
So preach the word. That is worship.
Tunaangalia maombi kwa kifupi tu kwamba maombi ni ibada.
We looked at prayer. Prayer is worship.
Na yafanyike kwa uzuri na kwa heshima, kwa adabu na kwa kicho.
And they should happen in good way, in respect and in honor.
Hatutaki maombi ya makelele makelele na fujo.
We don't want prayers of shouting and screaming.
Baba! Huo ni upumbavu.
What he's saying is foolishness.
Mungu sio kiziwi.
God is not deaf.
Wale ambao mkuwepo
Those who were not here,
itabidi you have to pull up your socks
mnahitaji kuvuta soksi zenu.
juu. Kwa sababu mimi sina kukuambia rangi nyeusi kama hii nyeusi niseme ya nyeupe. Nakwambia ni nyeusi moja kwa moja.
I'm not here to tell you that this color is black, white while it's black.
Alafu tukasema ibada nyingine ni ibada ya uimbaji
We also said another worship is singing.
ambayo sasa hivi na Ibilisi ameiharibu kweli kweli.
And we see that Satan has destroyed it, especially in the world of Christendom.
Katika ulimwengu wa Kristo, Christendom. Katika ulimwengu wa Kikristo
In Christendom,
hakuna uimbaji, kuna dansi.
there is no singing, there is dancing.
Hamna, ni dansi tu basi.
It's just dancing, that's it.
Nikisema ulimwengu wa Kikristo
When I say Christendom,
nazungumzia makanisa yote yanayodai kwamba Wakristo, Walutheriani, Wakatoliki, Waanglikana, Baptisti, wote mpaka na Wasabato.
I'm speaking of all the churches who claim Jesus. All churches, Anglican, Adventist, Lutheran, it's been destroyed and it's not worth.
Kumeharibika, hakufani. Waimbaji hovyo, wasikilizaji hovyo.
The singers are terrible and the listeners are terrible.
Kinachoendelea kwenye ibada ni upuuzi.
What is going on is just foolishness.
Ibada ya habari imechanganyika na ibada ya Mungu, mambo hayaeleweki hapa.
Worship of Baal has been mixed with worship of God and things are not understood.
Wale waliokuwepo walisikia.
Those who were here heard.
Lakini sasa asubuhi naongea habari ya nabii aliyepotea.
But now I'm speaking about the prophet who got lost.
Nabii aliyepotea.
The prophet who was lost.
Sijawahi kuona manabii katika Biblia ambao walipotea, lakini huyu alipotea.
I've never seen prophets in the Bible who got lost, but this one got lost.
Yule aliongea na Mungu ana kwa ana,
This prophet spoke to God face to face.
aliyetumwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu na akapewa maagizo na Mungu,
He was sent by God to do his work. He was given directives with God,
mwishowe alipotea.
but in the end he was lost.
Maisha yetu na hasa maisha yale yajayo,
Our lives and also the lives which are to come,
uzima wa milele umo katika neno la Mungu, katika kutii neno la Mungu.
eternal life is in obeying God's word.
Tutakubaliwa kuingia katika makao ya milele kwa sababu tulitii neno la Mungu.
We will be accepted to enter into heavenly kingdom because we have obeyed God's word.
Mungu ametoa maagizo yake yapate kuwa kiongozi chetu
God has given his instruction so that they can be our guide
katika ulimwengu huu uliojaa giza la dhambi.
in this life which is filled with the darkness of sin.
Mungu ametoa maandiko matakatifu
God has given us the holy word
yapate kuwa kiongozi chetu,
to be our guide,
sio wanadamu wenzetu, no, bali maandiko matakatifu.
not our fellow human beings, hapana, but the holy word.
Na haya maandiko matakatifu yaliandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na yanafundishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe.
But this holy word were written through the guidance of the Holy Spirit, and they are taught by the Holy Spirit himself.
Kwa sababu katika gombo la chuo imeandikwa,
And in the councils to schools, when he comes, that Spirit of truth, he will guide you into truth.
atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza kwenye kweli yote, na mambo yajayo atawapasha habari.
And the things which are to come, he will tell you about.
Yohana 16:13.
In John chapter 16, verse 13.
Mwalimu wetu kila mmoja ni Roho Mtakatifu.
Our teacher is the Holy Spirit.
Bila Roho Mtakatifu maandiko hayawezi kueleweka.
Without the Holy Spirit, the scriptures cannot be understood.
Inakuwa tu kama gazeti tu.
They become like a magazine.
Maneno, mawazo na falsafa za wanadamu wenzetu
Our words, our thoughts, and philosophies of our fellow humans
haziwezi kutusaidia. Hizi falsafa na maneno ya wenzetu, mawazo ya wenzetu.
cannot help us, these philosophies. And the words and the thoughts of our fellow beings.
Najua katika ulimwengu huu kuna watu ambao wamejaliwa kuwa na mawazo mazuri, lakini hayo mawazo yakipingana na neno la Mungu,
In our world, there are people who have been blessed to have good thoughts. But those thoughts, if they go against the word of God,
chochote kile ambacho kinapingana na neno la Mungu, tuwe na hakika ya kwamba chatoka kwa shetani.
anything that goes against the word of God, we must be sure that it comes from the devil.
Hiyo nazungumza kutoka kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 55
I'm talking about the book from the book of Patriarchs and Prophets, chapter 55, verse the second paragraph.
aya ya pili. Whatever contradicts God's word, we may be sure proceeds from Satan.
Chochote kinachopingana na neno la Mungu ni kwa hakika kinatoka kwa shetani.
Hilo ndio ujue hilo tu. Haijalishi nani amekisema.
You must know that. It doesn't matter what it said.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Chochote kile ambacho kinatamkwa halafu kinapingana na neno la Mungu, tuwe na hakika chatoka kwa shetani.
Anything that is spoken and goes against the word of God, we must be sure that it comes from Satan.
Whatever contradicts God's word, 100% we may be sure that it proceeds from Satan.
Kitu chochote kinachopingana na neno la Mungu kwa 100% tunakuwa na uhakika kwamba kinatoka kwa shetani.
Kuna nabii mmoja hakutaja jina lake, ila tu alitajwa alipotoka na alikokwenda.
There is one prophet. The name was not mentioned, but it was mentioned where he was from and where he was going.
Katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, na tutakaa sana kwenye kitabu hicho bila shaka.
You can go there to 1 Kings. We will remain in that for sure, in that 1 Kings
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13.
chapter 13.
Wafalme wa Kwanza sura ya 13
1 Kings chapter 13.
imeandikwa,
It is written, and he will read it in English.
na tazama akatoka mtu kutoka Yuda kwa neno la Bwana. Though English non-Swahili speakers will be happy to follow me in the Bible, in the English Bibles.
Watatufuata.
So, natazama akatoka mtu wa Mungu kutoka Yuda kwa neno la Bwana akafika Bethel. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba.
Verses 2.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, "E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako." Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Verse 3.
Tatizo kwamba huyu Yeroboamu ni nani huyu? Yeroboamu mwana wa Nebat alikuwa amefanya kazi pamoja na Suleimani,
Let me explain to you who Jeroboam is. Jeroboam was the son of Nebat, and he had worked together with Solomon.
lakini kukatokea matatizo kama kawaida.
But there was problems, as usual,
Baadaye akakimbilia Misri, akakaa Misri mpaka alipokufa Suleiman.
and he ran to Egypt. And he stayed in Egypt until Solomon died.
Alipokufa Suleiman akapata habari hizo kwamba Suleiman ameshakufa tayari.
And when Solomon died, he got the news that Solomon has already died, and so he came back to Israel.
Kwa hiyo akarudi tena Israel. Na aliporudi Israel,
After he came back to Israel,
wazee wa makabila kama 10 hivi
the elders of 10 tribes,
walimwendea Rehoboam mwana wa Suleiman,
they went to Rehoboam, the son of Solomon,
wakamuomba akisema kwamba tunakusihi
and they told him, asking him,
ile mzigo ambao babako tutwika.
that burden that your father gave us,
Na mmesoma hapa, mtoto amesikia mtoto akisoma hapa, tunakwamba ya kwamba utupunguzie
and you heard with the child. He said that reduce it to us, reduce it.
hizo habari kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 12, sisomi, naeleza tu tupunguzie.
You can find it in 1 Kings chapter 12, and he will just explain it. Just reduce the burden.
Sasa Rehoboam mwana wa Suleiman
Rehoboam, son of Solomon,
akaenda kuomba ushauri kutoka kwa wazee waliokaa na baba yake,
went to ask for advice from the elders who sat with his father.
na wakamshauri akasema, ni vema uwapunguzie huo mzigo, wapunguzie na watakutumikia.
And they told him, it's good, reduce to them the burden, and they will continue to serve you.
Hili halikuingia kichwani mwake vizuri, kama ilivyo vijana wa leo, huwa mashauri ya wazee hawasikilizi.
But this did not enter his head properly. Just the same way as young people today, they don't listen to the advice of the elders.
Mashauri wazee wameshachoka, wamekwisha.
They think that the elders have already finished.
Halikuingia kichwani mwake. Kwa hiyo akaondoka akaenda kupata ushauri kwa vijana wenzake aliokuwa nao.
It did not enter his head. And so he went and he got the advice from his fellow young people who he was with.
Wale vijana akamshauri kiujana ujana, akamshauri.
And so those young people advised him as youth.
Wakasema, hapana, wewe uwaambie ya kwamba kidole changu cha mwisho hiki ni kinene kuliko kiuno cha babangu Suleiman.
And they said, no, you tell them that my last finger, my pinky finger, it's bigger than the waist of my father Solomon.
Alafu ambie kwamba baba yangu aliwachapeni kwa mijeledi, mimi nitawachapeni kwa nge.
And tell them that Solomon had hit you with he had hit you with some strokes, but I will hit you with scorpions.
Ndio mashauri ya vijana ambao ni moto moto hayo. Kweli walipokuja akawaambia hivyo
And he told them that,
yale makabila 10, wakasema tuna nini na nyumba yako Daudi?
those 10 tribes, he said, what do we have to do with thee, the house of David?
Wakajitenga makabila 10.
And they separated themselves.
Na kabila iliyokuwa kubwa kuliko yote ilikuwa ni Ephraim.
And the biggest tribe was Ephraim.
Na ndio maana ukitaka ukiongea kitabu cha Hosea utasikia sema Ephraim amejiungamanisha na sanamu,
And that's why when you talk in the book of Hosea, you see that Ephraim had connected himself to idol worship.
mwache. Kwa hiyo Ephraim ilikuwa ni kabila ambalo lilikuwa ndio kubwa katika makabila mengine yote yaliyojitenga yale.
Leave him. So Ephraim was the biggest tribe amongst all the 10 tribes which had separated themselves.
Kwa hiyo kukatokea sasa falme mbili tayari.
And so there were two kingdoms.
Kulikuwepo na ufalme wa kaskazini
So we had the northern kingdom,
ambao makao yake makuu ilikuwa ni Samaria, na mfalme wake alikuwa ni Yeroboam mwana wa Nebat.
which the capital was in Samaria, and the king was Rehoboam, son of Nebat.
Alafu ufalme wa kusini makao yake makuu ilikuwa ni Jerusalem,
And we had the southern kingdom, and the capital was Jerusalem.
na walikuwa makabila mawili tu, Yuda na Benjamin, na mfalme wao ni Rehoboam.
And they had two tribes only, Judah and Benjamin, and the king was Rehoboam.
Kuna Yeroboam na Rehoboam.
We had Jeroboam and Rehoboam.
Sasa Yeroboam alipokuwa ameshatawazwa kuwa mfalme kaskazini
And after Rehoboam had been already dedicated, anointed to be the king of these 10 tribes, he thought
kwa makabila hayo 10, kwa makabila 10 hayo, akafikiri akaona kwamba hawa watu wakiendelea kwenda kule kusini Jerusalem kwa sikukuu mbalimbali kila mwaka, inawezekana mioyo yao tena ikashikamana na ufalme wa kusini, halafu baadaye mimi nikakosa ufalme.
and thought, these people, if they continue to go to Jerusalem to worship in different festivals every year, their hearts might be connected to the southern kingdom, and I will miss a kingdom.
Kwa hiyo akaanzisha ibada ambayo ni kinyume na ibada iliyoko Jerusalem, ibada ya sanamu.
And so he started a worship which is against the worship of Jerusalem, which is the worship of idols.
Na kulikuwa na Walawi katika ile ufalme wa kaskazini, akawaomba waweze kuwa makuhani wa ibada hiyo ya Baali.
And so there were Levites who were there in the northern kingdom, and he asked them that they can be the priests of that worship.
Walikataa, walikimbia wakarudi kusini.
They refused, and they ran and came back to southern kingdom.
Na kulikuwa na wengine ambao si Walawi, lakini walikuwa ni watu ambao ndani ya mioyo
And there are some who were not Levites, but there were people who in their hearts
yao wamemkubali Mungu, wanamtii Mungu na maagizo yake.
had accepted God and accepted his ways.
Nao waliondoka nao kwenda kusini.
And they also left and went to the south.
Kwa hiyo alipoona wale Walawi wamekataa, hii unaweza kaenda kusoma kitabu cha Acts of the Apostles kuanzia ukurasa wa 331, unaweza kusoma.
And so when he saw the Levites had refused, and you can read it in Acts of Apostles, page 131, and you can read.
Huwa siongee hewani.
I don't just speak from the air.
Alipoona Walawi wamekataa,
When he saw that Levites had refused,
akatafuta watu wale malofa.
he looked.
Na wakati wote hata hapa marofa wapo.
He looked for these just these people who don't have a stance.
Wapo marofa yasiyo na msimamo, yapo.
They're just here. They're even here today.
Bendera ufuata upepo yapo, yamejaa hapa leo siku ya Sabato, wapo.
The people who just follow the wind, they're here. They're here.
Akatafuta marofa ya kina bendera fuata upepo hii, ndio akayafanya ya hudumu kuwa makuhani wa ibada ya ibada.
He looked for these people who are just following the wind, and they were the ones who were initiating in these worships.
Sasa siku anapoanzisha hiyo, anaizindua ibada hiyo ya Baali, yeye mwenyewe Yeroboamu mwana wa Nebati ndiye akaenda kuiongoza hiyo ibada,
So the day that he was inaugurating this worship of Baal, Jeroboam himself, the son of Nebat, was the one who wanted to lead this worship.
na maaskari wake wapo hapo, na marofa nayo yalikuwepo, nayo marofa yapo.
And all his soldiers are there. And all these kind of people, meaningless people, were there.
Kama kiongozi ukizungukwa na marofa una shida,
As a leader, when you're surrounded by meaningless people, you have problems.
una shida.
You have problems.
Sasa Mungu alichokifanya hakuachia hapo,
So God, what he did,
He didn't let it go.
Ikabidi amwagize nabii ambaye jina lake halikutajwa.
He commanded a prophet whose name had not been mentioned.
Naye akatoka kwa neno la Bwana akaenda Bethel.
And he had left the region of the Lord and he went to Bethel.
Lazima unapokwenda utoke kwa neno la Bwana na ukalifikisha neno la Bwana.
You must, when you're being sent, you must leave through the word of God and go because of God.
Haijalishi kwamba una ni nani, ni kiongozi gani, mwambie ukweli kama ulivyo.
It doesn't matter who is the leader or whoever it is, you must tell them the truth the way it is.
Sasa kwamba yule nabii alipofika, huyu jamaa amesimama tayari hapo kuzindua ibada yake ya Baali hapo,
So when that prophet had reached there, this king is there ready to inaugurate this worship.
na nabii huyo ametokeza,
And this prophet is there
akatoa nabii wake hapo straight forward,
and gave his prophecy hapo hapo.
na Yeroboamu mwana wa Nebati akasimama hapo.
And Jeroboam, son of Nebat, stood.
Unajua kitu kilitokea alipomaliza kutoa unabii huo tu?
You know what happened? After he mentioned the prophecy, listen to what the word of God says.
Sikia andiko linasema hivi, mstari wa 4.
In verse 4 of chapter 13.
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Bethel, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
It says, lay hold of him.
Kulikuwa na watu wengi hapo,
There were so many people.
ibada imejaa,
The worship is full.
yale marofa marofa mengi yamejaa hapo, mapuzi mapuzi hapo, na maaskari hapo, na maaskari.
Those meaningless people, the stupid people were just there, and there were soldiers there.
Alipotoa unabii nabii asema, kamateni huyo, kamateni.
After he gave this prophecy, the king said, catch him.
Biblia inasema ya kwamba aliponyosha mkono, kamata huyo, ukakauka hapo hapo.
And when he just said, lay hold of him, and he tried to return it back.
Hapo hapo akajaribu kurudisha, akajaribu wapi?
He tried nothing.
Sasa hao aliowaagiza maaskari, kamateni huyo, na wanaona mkono wake umekauka, watakamata kweli hao?
So those people who he had commanded to catch the person, and now they're looking at the hand and it's not coming back.
Watakamata?
Will they catch him?
Sema kamateni.
He says, lay hold of him.
Jamaa anarudisha hivyo, akasema, jiponye, pamoja kwamba tu marofa, lakini jiponye nafsi yako.
And they're trying to return back the hand.
Kila mmoja akafanya nini?
But even though everyone is meaningless, they said, I'm going to save my own soul.
Akajitahidi, akajitahidi, mkono bakia pale pale,
He tried and tried. The hand has remained in the same place.
umenyauka, umekauka hivi.
It has dried up and it has remained the same.
Katika Desire of Ages,
In the book of Desire of Ages,
mtu wa Mungu anasema ya kwamba
the Spirit of the Lord says,
imani ni mkono ambao tunaishikia neema.
faith is the hand which we hold on to good.
Mwokozi wetu ni neema.
Our Jesus is grace.
Maana katika gombo la chuo imeandikwa,
In the volumes,
maana neema iwaokoayo wanadamu wote imekwisha kufunuliwa,
that the grace which saves everyone has already been revealed.
nayo yatukataza tamaa za mambo mabaya ya dunia hii.
And it refuses, it denies us from having lust of the things of the world.
Tunaokolewa kwa neema.
We are saved by grace.
Paulo anazungumza katika kitabu cha Waefeso 2:8, anasema maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
And Paul speaks in Ephesians 2 verses 8 that we have been saved through faith, through grace.
Ile ingine ilikuwa ni Tito 2 mstari wa 11 12, lakini hapa ni kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8.
And the other verse that I read is Tito 2 verses 12. But now I'm reading Ephesians 2 verses 8.
Anasema maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
We have been saved by grace through faith.
Mwokozi wetu ni Yesu Kristo.
Our Savior is Jesus Christ.
Lakini Yesu Kristo tunamshika kwa imani.
But Jesus Christ, we hold on to him through faith.
Ndio mkono tunamshika Yesu Kristo.
And it's the hand that holds on to him.
Lakini wengi wetu imani zetu zimekauka,
But many of us, our faith is dried up.
zimekwisha.
It has finished.
Tumebakia na dini tu ya kawaida tu, haina Yesu ndani yake.
We are remaining with religion, just normal religion without Jesus.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tuna kazi moja, kazi ya Yeroboamu ya kupambana na wahubiri wa neno la Mungu,
Because we have one job. The job of Jeroboam, of fighting with the preachers of God's word.
kupambana na viongozi.
We fight with the leaders.
Hawa wazee wa kanisa watatukoma mwaka huu, watatuona mwaka huu.
Those elders will suffer this year. They will understand us.
Unapoingia katika kupambana na viongozi, imani yako itakauka tu, lazima, lazima, na hautaenda mbali.
When you enter into fighting with leaders, your faith will dry up. It's a must. And you will not go far.
Unapoingia kupambana na kanisa, kuna wengi ambao kazi yao ni ku criticize kanisa
You are just entering to fight with the church. And your job is to kosoa, criticize the church.
point kwa point. Hii kanisa hili wanafanya hivi, viongozi wanafanya hivi, fanya hivyo, fine, you can do it, lakini imani yako itakauka.
And you point this church, you point at the leaders, but your faith will dry up.
Ndio wengi imani zetu zimekauka.
This is why many of our faiths have dried up.
Tuna jina la kuwa hai, lakini tumekufa.
We have the name of being alive, but we are dead.
Kwanza matendo yetu yenyewe yanaonyesha kwamba sisi tuna jina la kuwa hai, tumeshakwisha, tu mikebe mitupu.
Our works also show that we are finished. We are just empty.
Why?
Why?
Tunapambana na viongozi wetu.
Because we fight with our leaders.
Mchungaji kelele hapa atatuona sisi. Kwanza sisi tuko karibu na union hapa.
Our pastor definitely will see us. We are closer to the union.
Tutakwenda kuwaambia wa union, waambie tu wa field wamhamishe aende wapi?
We are going to report him to the union. We were going to tell them to move him. Where will he go?
Ahamishe aende wapi?
Where will he go?
Ukifikia hapo ni lofa wewe.
When you reach there, you're just meaningless.
Lofa mkubwa.
Big meaningless person.
Niwaambia ambao mkwepo katikati ya juma hapa,
I told you those who had not been here throughout the week, you have to arrange yourself.
mjipange. Mimi siwezi kuambia wewe ni mtu wa Mungu wakati unapambana na watu wa Mungu hapa.
I cannot tell you you're a person of God if you're fighting with people of God.
Mtu wa Mungu gani una fight wa kanisa, una fight mchungaji, una fight yani kanisa unalaumu, unalilaani, unasema ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa shetani, kwa ibilisi mkubwa wewe.
Who are you as a person of God, but you're still fighting with people. You're cursing the church. You are a person of Satan and of the devil.
Wengine sasa kwa afai nimeitangaza. Maana sasa ningekuwa bado kazini nasema session inakuja, ngoja tumuondoe huyu.
If you were still in church, the people would have said, oh, session is coming, we want to move him.
Maana Mungu wenu ni Mungu session ambaye anakusaidia kufanya nini? Kukamilisha mapambano yenu.
And you think that that's your God who helps you in those fights.
Sikilizeni.
I want you to hear this.
Acha tabia ya kucriticize kanisa takatifu la Mungu.
Stop with the behavior of criticizing the Holy Church of
Waweza kufundisha tu ukaeleza na lakini sio kucriticize, kuna kulaumu na kulaani.
God. Don't criticize, blame, and cursing.
Acha tabia ya kupambana na viongozi. Acha.
Don't fight with the leaders.
Pambana na nafsi yako wewe mwenyewe.
Fight with your own soul.
Halafu unakuja kupambana na uongozi, pambana na kanisani hapa.
And you come here to fight with the leadership.
Nyumbani kwako ni maskini wa kutupwa.
And in your home, there is poverty.
Unatandika godoro chini halina furaha, halina foronya.
And there is just a mattress, and you're in poverty, but you're still fighting with people here.
Umeshindwa kupambana na maskini wako na kuushindwa kupambana na watu hapa. Jinga kabisa wewe, akili ya kumcha Mungu haimo kichwani mwako.
You don't have the mind to worship God.
Bado sijaongea ndio naanza.
He still hasn't started. He still hasn't spoken. He's just starting.
Maana wengine sema kwamba sasa karibu anamaliza, hakuna. Yaani ni utangulizi.
You might start thinking, oh, he's nearly finishing. No, he's just beginning.
Utangulizi.
This is just the introduction.
Utangulizi. Watatukoma kina Makoi hapa.
They will understand as Makoe and Ruguri.
Kina Luguri watatukoma. Komesha nafsi yako hiyo. Komesha.
Stop that in your heart.
Akina Manjale hawa watatuona.
And Manjale will see us.
Wakuone wewe ni Yesu hapa.
Are you Jesus?
Uliwafia msalabani.
Did you die for them on the cross?
Wao wanamuona Yesu Kristo.
They look at Jesus.
Endelea, imani yako itakauka, maana huyu Yeroboamu mwana wa Nebati akabeba ushenzi wote wa kutoka kule Misri wa kuabudu masanamu na mengineyo.
If you continue so, your faith will dry up, because Jeroboam, son of Nebat, carried all the foolishness from Egypt and said, touch him, and the hand dried up right there.
Akasema kamata huyo mkono umeshakauka hapo hapo. Kuna mmoja alilia akasema hivi alipokaribia kufa, nafahamu sana, alipokaribia kufa akasema, jamani, mwenzenu yote haya niliyoyapata, hii yaliyonifika, yalifika babaya, yalifika babaya, ni kwa sababu nilikuwa ninawanyanyasa watumishi wa Mungu.
There is someone who cried and said, when he nearly died, and he said, when he nearly died, he said, everything that I've gotten, it had reached a very terrible place. It's because I was bullying the people of God.
Sasa amekufa, nilikuwa nanyanyasa watumishi wa Mungu.
I was persecuting the people of God.
Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika miaka yote 42 nikiwa mchungaji, hakuna mtu aliyejaribu kuniteremsha mimbarani.
But I thank the Lord that in his 42 years of ministry, there is no one who tried to bring him out of the pulpit.
Hakuna. Maana sio kwamba you touch me,
Because ukimgusa, na yeye anakugusa.
I touch you. Naona wengine wanasema hivi mchungaji ana roho wa Mungu.
I see there are some who say, does
Sasa wewe una roho wa Mungu unapopambana na viongozi wa kanisa, una roho wa Mungu wapi?
this pastor have the Holy Spirit?
Una roho wa Mungu?
Yes, he has the Holy Spirit because he's fighting against people of God.
Una mawazo ya hovyo kabisa.
Don't have foolish ideas.
Una mawazo. Sikia.
Listen to this.
Agizo la Mungu kwa nabii.
The command.